Rais wa Marekani Joe Biden amemwonya Benjamin Netanyahu kuachana kabisa na operesheni ya ardhini katika mji wa Rafah. Rais Joe Biden wa Marekani amemwonya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu dhidi ya kuvamia mji wa Rafah unaohifadhi mamilioni ya Wapalestina waliokimbia mapigano kutoka katika maeneo mengine ya ukanda wa Gaza. Kwenye mazungumzo kwa njia ya simu pamoja na waziri huyo Benjamin Netanyahu siku ya jana jioni, Rais Joe Biden amemtaka kiongozi huyo kutoendelea na mipango yake ya kufanya operesheni kubwa ya kijeshi kwenye mji huo uliofurika watu. Matamshi yake inafuatia amri iliyotolewa na Israeli ya kutaka watu wayahame maeneo kadhaa ya mji huo huku vikosi vya Israeli vikiongeza mashambulizi mazito ya anga. Hata hivyo, licha ya tahadhari hiyo, saa chache tu baada ya mazungumzo ya simu kati ya Biden pamoja na waziri mkuu huyo Netanyahu, Israeli ilirejea tena onyo lake la Wapalestina ikiwataka kuondoka Rafah, ikisema inajitayarisha kutuma vikosi vyake vya ardhini. Wakati hayo yanaendelea, rais wa China amesema kwamba China isichafuliwe jina kutokana na mzozo wa Ukraine. Rais huyo wa China ameonya dhidi ya nchi yake kupakwa matope kutokana na mzozo wa Ukraine, akisisitiza kwamba serikali ya mjini Beijing inatumia ushawishi wake kutafuta suluhu kwa njia ya amani kwa vita hivyo. Xi Jinping aliye ziarani nchini Ufaransa amewaambia waandishi wa habari akiwa na mwenyeji wake Emmanuel Macron kwamba China inapinga kutumia mzozo wa Ukraine kama karata ya kuilaumu na kuchochea enzi mpya za vita baridi. Amesema China haijabakia kuwa mtazamaji na badala yake inafanya jitihada za kufanikisha kupatikana kwa amani. Rais Xi Jinping ametumia ziara yake ya Ufaransa kujadili masuala ya biashara na Ufaransa pamoja na ukanda mzima wa Ulaya. Hii leo Jumanne, Xi Jinping atasafiri na Rais Macron kwenda katika jimbo la milimani la Pyrenees kabla ya kuelekea Hungary pamoja na Serbia kuendelea na ziara yake katika bara la Ulaya. Wakati huo huo, kundi la waasi la Colombia limetangaza kuanza tena utekaji nyara. Kundi la waasi wa mlengo wa kushoto nchini Colombia la ELN limetangaza kwamba litaondoa tangazo lake la awali la kusitisha kwa muda vitendo vyake vya utekaji nyara. Kundi hilo limesema linachukua hatua hiyo kwa sababu serikali ya Colombia imeshindwa kutimiza makubaliano waliofikia wakati wa mazungumzo ya amani. Mojawapo ya makubaliano hayo ni kuundwa kwa mfumo wa fedha utakaofadhili mchakato wa kusaka amani na kuwezesha kundi la ELV kuweka chini silaha. Hata hivyo, kundi hilo limesema ahadi hiyo ya serikali haijatimizwa. Upande wa serikali wa Colombia umesema mfuko huo haujaanzishwa kwa sababu kundi hilo liliomba duru nyingine ya mazungumzo. Tangazo la kundi hilo la ELV linaloashiria kuanza tena kwa vitendo vyake vya utekaji nyara litaleta changamoto mpya katika mazungumzo kati ya pande hizo mbili yaliyoanza tangu mwishoni mwa mwaka wa 2022. Wakati huo tunaambiwa watu wanne wamefariki huku zaidi ya watu 50 wakinaswa chini ya vifusi baada ya jengo kuporomoka huko Afrika Kusini. Wanasema watu wanne kufikia sasa wamethibitisha kuwa ni wafanyakazi wa dharura wamepatikana wamefariki, huku 24 wakiondolewa kutoka kwenye vifusi na wengine kulazwa hospitalini kufuatia kuporomoka kwa jengo katika mji wa George nchini Afrika Kusini siku ya jana. Wengine zaidi ya 50 bado wamenaswa chini ya vifusi katika eneo la ujenzi. Vikundi vya utafutaji na uokoaji vilifanya kazi usiku kucha ili kuwatafuta wafanyakazi kadhaa wa ujenzi waliokuwa wamekwama kwenye jengo. Zaidi ya wafanyakazi 100 wa dharura na mbwa wa kunusa kwa sasa wako katika eneo la tukio wakitafuta manusura chini ya vifusi na kwenye matofali ya zege na kizuizi vilivyowekwa. Wanafamilia walipiga kambi katika jengo la manispaa iliyo karibu ili kusubiri habari za jamaa zao.
Mamlaka eneo hilo imesema wafanyakazi 75 wa ujenzi walikuwa kwenye eneo la tukio wakati jengo la ghorofa 5 lilipobomoka. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba Rais Lula aliyeamuru bunge kutangaza janga baada ya mafuriko. Rais wa Brazil Silva ameliomba bunge la nchi hiyo kutangaza uwepo wa janga kwenye jimbo la kusini mwa nchi hiyo baada ya watu 85 kupoteza maisha kutokana na mafuriko makubwa yanayolikumba eneo hilo. Hatua hiyo itaruhusu serikali kuu kuongeza matumizi ya ziada ili kutuma msaada unaohitajika kwenye jimbo hilo bila kukiuka masharti ya ukomo pamoja na bajeti iliyoidhinishwa mwaka uliopita. Waziri wa mipango wa Brazil Simone Tebet amewarai wabunge kuridhia pendekezo la Rais Lula, akisema serikali bado haijafahamu gharama halisi zitakazohitajika kulisaidia jimbo hilo. Kiwango kikubwa cha maji kimeharibu barabara, kusomba madaraja na kusababisha maporomoko ya udongo kwenye mji wa jimbo la Rio Grande. Hadi kufikia jana watu 130 bado hawajulikani waliko na zaidi ya wengine 1500 wamepoteza makazi. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa IRC wanasema mamilioni hawana chakula mataifa matatu kanda ya Sahel. Shirika la kimataifa la msaada wa kiutu International Rescue Committee yani IRC limesema idadi ya watu wanaotaabika kutokana na ukosefu mkubwa wa chakula kwenye mataifa matatu ya kanda ya Sahel imefikia milioni 7.5. Shirika hilo limesema kiwango cha ukosefu wa chakula kwenye nchi za Mali, Burkina Faso pamoja na Niger zimezidi kupanda ikiwa ni pamoja na visa chungu mzima vya utapiamlo. Kwenye mataifa hayo matatu yaliyo chini ya utawala wa kijeshi, idadi hiyo ya watu milioni 7.5 imepanda kutoka milioni 5.4 mwaka uliopita. IRC imetahadharisha hali kama hiyo inaweza pia kusambaa kwenye mataifa mengine ya Cameroon, Chadi pamoja na Nigeria iwapo hakutakuwa na mavuno ya kutosha ya chakula. Katika upande mwingine, tunaambiwa kura zinaendelea kuhesabiwa baada ya uchaguzi wa rais nchini Chadi. Kura zinahesabiwa nchini Chadi baada ya kufanyika uchaguzi wa urais unaotarajiwa kuhitimisha miaka mitatu ya utawala wa kijeshi kwenye taifa hilo la Afrika ya Kati. Baadhi ya vituo vya kupigia kura kwenye mji huo vilibakia wazi hadi mwacheo, lakini zoezi la kuhesabu kura lilikuwa limeanza karibu kote katika nchi hiyo. Kiongozi wa sasa wa kijeshi Deby anawania kuchaguliwa rasmi kuwa rais wa taifa hilo baada ya kuitawala Chadi kwa miaka mitatu tangu Aprili 2021. Aliingia madarakani kufuatia mauaji ya baba yake Idriss Deby aliyekuwa rais wa muda mrefu wa nchi hiyo.